Hamjaona nyie? Dakika 7 kulala dakika 30. Sasa hapo umeongeza dakika kweli? Haya, angalia sasa hivi kipa kalala hapo we, alafu refa anaanza mpira anamaliza. Nyie hamkuona hayo? Nyie hamkuona? Mwe mnasema. Kwani nyie hamkuona? Ubingwa tutachukua tu. Habari ya kubebwa hatujui, lakini na nyie mmeona udhaifu mkubwa hapo. Ubingwa Yanga watachukua tu.
Kwani refa ana shida gani?
Eh?
Refa ana shida gani?
Shida yake hukuona wewe? Wachezaji wanalala chini hawapewi kadi. Dakika 7 wanaongeza, wanalala tena dakika 20. Huoni ni kosa hilo? Kwa anayeongoza mpira si refa huyo huyo. Hey, mambo mengine muwe mnasema na nyie, sio mnakaa tu hapo.
Kwa hiyo mlianza kuangusha, mnaweza kupiga goli moja moja, leo goli moja limeshindikana leo.
Haliyashindikana. Kilichotokea na nyie wenyewe mmeona. Mmeona kilichotokea.
Halijapatikana goli moja.
Wanaweza mkachukua kombe. Kachukua kombe.
Goli moja halijapatikana.
Hawezi hata goli moja sawa amepata, lakini haimsaidii Azam. Haimsaidii. Sisi tunawaambia haimsaidii. Walishaogopa. Mtiti wa Yanga mara nyingi ni mkali, walishaona huyu anakuja kuchukua bingwa.
Yanga wanasema Yanga ilianza kushuka tangu mechi tatu za mwisho.
Hajashuka, anayeongoza ligi nani? Anayeshuka anaongoza ligi. Anayeshuka anaongoza ligi.
Mlianza kushinda goli moja moja.
Moja moja sikishaingia imeingia, si pointi 3 hiyo. Ndio maana tunaongoza ligi. Imeingia hata kama imeingia kidogo imeingia.
Leo Hauamini kama Azam FC waliwazidi?
Pointi 3. Eh?
Hauamini kama Azam FC waliwazidi?
Walituzi wapi? Wapi? Tumecheza pungufu dakika ya 4, lakini wao ndio wamelala kuzita na Yanga. Sisi tuko mapungufu. Tuko mapungufu lakini waliolala ni wakina nani? Nyewe wenyewe mashahidi.
Mtani amefurahi leo.
Eh?
Mtani.
Kwa sababu achukue bingwa na anaona kasi yetu.
Anasema zibaki pointi mbili.
Lakini haimsaidii. Mbili yao ataitoa wapi? Hizo mbili ataitoa wapi?
Mbili anaziweza kabisa hizi.
Hata ubingwa unachukua tukiwa na pointi 1 mjomba. Hazimsaidii hata magoli. Wewe ni timu ile. Ni timu ile. Uliona Kigoma jana? Kigoma jana.
Hakuna kitu kama hiko. Ni kawaida. Ni mpira, yani matokeo ya mpira. Sababu kuna matokeo matatu: kufungwa, kufunga, sare. Kwa hiyo tunayapata, tunashukuru Mungu, tutajipanga mechi nyingine.
Uliyategemea?
Ni mpira, huwezi ukasema kwa kila mechi wewe utashinda, utafanya. Ni mpira. Yaani matokeo ya kimpira.
Maamuzi ya
Tulijipanga. Maamuzi yapo vizuri. Mimi sioni mimi tatizo.
mwamuzi, refa
Kadi nyekundu ni halali kwa sababu alikuwa mtu wa mwisho. Unaona eh? Kwa hiyo kama unamweka, unamchezea alafu mtu wa mwisho ni kadi nyekundu, sawa, yupo sawa.
sawa.
Kwenye kadi hakuna tatizo.
Hamna shida.
Malalamiko sisi hatuna malalamiko.
Umelizika.
Tumelizika kabisa, tumefungwa pointi 3 wamepata wenzetu, alhamdulillah.
Azam walikuwa bora.
Walikuwa bora na sisi baada ule kupungua basi ndio hivyo.
Kila eneo ya mchezo Azam walitakata.
Walitakata baada ya sisi kupungua. Baada ya sisi kupungua.
Kwa hiyo Young Africans mmezidiwa.
Hatukuzidiwa, tumezidiwa baada ya kupungua, lakini kama tungekuwa tumetimia basi mambo yasingekuwa hivi.
Dakika 90 mnashindwa, mmetota katika uwanja wa Azam Complex.
Ni kweli tumetota, ni uwanja wa kwao, kila kitu cha kwao. Okay, wamepata pointi 3 alhamdulillah, na sisi tumepoteza, tutajipanga kwa mechi nyingine.
Mtani sasa hivi kama vile anafurahi mtani.
Mwache afurahi, lakini hawachelei wazee kuanzisha place.
Mtani anafurahi.
Mwache afurahi.
Gepu limepungua la alama.
Sawa, tutakutana naye, pointi 3 zetu anazo, katuwekea. Hizi tulizipoteza hizi, tutazipata kwa mtani.
Wanasema maneno ya mkosaji ya.
Anasema hivi, hizi tulizipoteza hapa, tutazipata kwa mtani, si hatuna wasi. Mabingwa tena. Yanga bingwa.
Zimepungua, zimebaki ngapi sasa hivi?
Zimebaki mbili kama tukiwa michezo sawa, zimebaki mbili ya.
Kwa ubingwa sasa hivi.
Ubingwa upo pale pale. Ubingwa upo pale pale. Tutachukua back to back. Back to back mara 10 mfululizo.
Kwa hiyo Arajiga leo hana baya.
Hana baya, hakuna kitu ambacho amefanya. Hana mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa.
Tumefungwa kihalali kabisa.
Mmefungwa kihalali.
Kadi nyekundu halali kabisa. Hatuna malalamiko na hatuna chochote.
Jahazi linazama.
Halizami, ndo mpira. Ndo sawa.
Mlianza na moja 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 moja, leo umewekwa.
Hata mnyama kafa moja. Hata mnyama kafa moja. Hata mnyama kafa moja. Kwa hiyo sio mbaya. Tulikuwa tunawapiga moja moja na sisi tumepigwa moja. Pointi 3 wamepata. Hongera zao.
Jahazi limezama.
Alikuzama. Alikuzama.
Leo mechi ilikuwa ngumu kwa upande wenu.
Ilikuwa ngumu.
Nani alikuwepo mwiba kwa upande wa Yanga leo kutoka kwa upande wa Azam FC? Nani ambaye alikuwa hatari kwa upande wa Azam FC ambaye aliwapa shida?
Sila. Sila.
Gibril Sillah.
Sila.
Bonge moja la seka. Mtu wa maana.
Bwingi moja la teka, mtu wa maana kabisa.
Leo Yanga Afrika hatujaona ile mambo yenu yale.
Ni kweli ukishakuwa pungufu hata plani yako uliyokuja nayo tayari inabadilika.
Uone kama grafu inashuka chini.
Hapana, hapana, hapana. Kama tungekuwa tumetimia yasingekuwa matokeo haya, mimi nakwambia.
Mlianza,
Kwa sababu ni upungufu tu wa.
watu wanasema mlianza kudondosha moja moja.
Sawa.
Moja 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 moja, leo moja moja.
Sasa hivi tumeangusha pointi 3, sio mbaya. Tutajipanga kwa mechi nyingine. Tutajipanga kwa mechi nyingine.
Tumefurahi wana Yanga kwa sababu hatulalamiki, sisi tumefurahi aliyetufungwa, aliyetufunga ni mwenzetu.
Wala hatuna malalamiko, yani hatuanzishi press. Hatuanzishi press. Kusema kwa refa, sisi tumefungwa, tumekubali, tunaondoka.
Sisi hatulalamiki, tumefunga halali.
Tena tumefurahi.
Yes.
Kwani na wao wamefurahi?
Sana, hatuna deni leo na mtu.
Sisi watu wa Yanga tumefurahi kwa sababu aliyetufunga ni kubwa mwenzetu. Hii ndio dabi. Ndio maana siku zote sisi na Simba hakuna dabi ambayo tunashindana. Simba ni wadogo, ndio maana tumefunga mara 4 mfululizo, hawajiwezi, hawajitetei. Azam kumfunga Yanga, hata hamna shabiki wa Yanga ambaye analalamika kwa sababu hii ni dabi, ni timu kubwa, tumekutana, wao wameamua, wametufunga, basi na tumeridhika, tumechukua matokeo hayo, tumeridhika, tumefurahi.
Umelizia wakati umepoteza mchezo.
Nimepoteza aliyefunga kwa mwenzangu, aliyenifunga anateta nafasi ya pili, mimi ni bingwa ya namba 2, basi imeisha.
Alama tatu mmedondosha leo.
Tumedondosha kwa mkubwa mwenzetu, haina shida.
Baki mbili.
Yes, haina shida.
Mbili, mtani anasema kwamba mbili mbona safi tu.
Mtani yupi?
Hizo pointi mbili.
Haina,
Mtani hizo hazimpi pressure hizo.
sisi Yanga tunajua ambaye anaweza kutufunga kwenye hii nchi ni mkubwa mwenzetu ambaye ni Azam, basi sio Simba wala timu nyingine.
Jana mlikuwa mnamcheka mwenzenu goli la dakika za mwisho, leo nyinyi imeshindikana hata dakika za mwisho.
Yule ni zofu la hali siku zote, sisi kumcheka kwanza. Sisi kwanza hamna shabiki wa Yanga ambaye anafuatilia mechi za Simba, hatuwafuatilii. Wao ndio wanafuatilia kwa sababu sisi ni mabingwa nchi, ni timu kubwa.
Vipi refa?
Refa amecheza mchezo mzuri, hatumlaumu refa, hamna shabiki wa Yanga hata mmoja anamlaumu refa wala mchezaji. Tumefungwa kihalali, aliyetufunga ni kubwa mwenzetu. This is derby, hii ni derby. Derby zote, kwenye derby siku zote sisi mashabiki wa Yanga tuna akili. Hatulaumu refa, hatulaumu waamuzi, hatulaumu mtu yoyote. Tumefungwa kihalali. Sisi sio kama wale ndugu zetu wadogo.
Mlidondosha moja moja, sasa hivi hali imekuwa mbaya, hata moja yenyewe mlipati.
Tumekosa goli moja leo kwa sababu tuliyekutana naye ni mtu anayejua mpira. Ameamua mechi ashinde, basi ameshinda kihalali. Hatumlaumu. Asante.
Hamjaona nyie? Dakika 7 kula dakika 30. Sasa hapo umeongeza dakika kweli? Haya, angalia sasa hivi kipa kalala hapo we, alafu refa anaanza mpira anamaliza. Nyie hamkuona hayo? Nyie hamkuona? Mwe mnasema. Kwani nyie hamkuona? Ubingwa tutachukua tu. Habari ya kubebwa hatujui, lakini na nyie mmeona udhaifu mkubwa hapo. Ubingwa Yanga watachukua tu.
Kwani refa ana shida gani?
Eh?
Refa ana shida gani?
Shida yake hukuona wewe? Wachezaji wanalala chini hawapewi kadi. Dakika 7 wanaongeza, wanalala tena dakika 20. Huoni ni kosa hilo? Kwa anayeongoza mpira si refa huyo huyo. Hey, mambo mengine muwe mnasema na nyie, sio mnakaa tu hapo.
Kwa hiyo mlianza kuangusha, mlianza kupiga goli moja moja, leo goli moja limeshindikana leo.
Haliyashindikana. Kilichotokea na nyie wenyewe mmeona. Mmeona kilichotokea.
Halijapatikana goli moja.
Wanaweza mkachukua kombe. Kachukua kombe.
Goli moja halijapatikana.
Hawezi hata goli moja sawa amepata, lakini haimsaidii Azam. Haimsaidii. Sisi tunawaambia haimsaidii. Walishaogopa. Mtiti wa Yanga mara nyingi ni mkali, walishaona huyu anakuja kuchukua bingwa.
Yanga wanasema Yanga ilianza kushuka tangu mechi tatu za mwisho.
Hajashuka, anayeongoza ligi nani? Anayeshuka anaongoza ligi. Anayeshuka anaongoza ligi.
Mlianza kushinda goli moja moja.
Moja moja, sikishaingia imeingia, si pointi 3 hiyo. Ndio maana tunaongoza ligi. Imeingia, hata kama imeingia kidogo imeingia.
Leo
Pointi 3.
Hauamini kama Azam FC waliwazidi?
Walituzi wapi? Wapi? Tumecheza pungufu dakika ya 4, lakini wao ndio wamelala kuzita na Yanga. Sisi tuko mapungufu. Tuko mapungufu, lakini waliolala ni wakina nani? Nyewe wenyewe mashahidi.
Mtani amefurahi leo. Mtani.
Kwa sababu achukue bingwa na anaona kasi yetu.
Anasema zibaki pointi mbili.
Lakini haimsaidii. Mbili yao ataitoa wapi? Hizo mbili ataitoa wapi?
Mbili anaziweza kabisa hizi.
Hata ubingwa unachukua tukiwa na pointi 1 mjomba.
Hata magoli.
Hazimsaidii hata magoli. Wewe ni timu ile. Ni timu ile. Uliona Kigoma jana? Kigoma.